Sizikwi Nayo.
Yes, hello, mambo vipi?
Poa.
Umeshindaje mami?
Nimeshinda poa.
Ni Okumu hapa na kupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha.
Yeah.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Yeah.
Nimepokea ujumbe wako unasema kwamba una feel kwamba uko frustrated sana.
Yeah.
Mwanzo pole sana mami. Kitu gani kinaendelea?
Sasa I met a guy na tumeishi for 2 years.
You met a guy and now mnaishi pamoja for 2 years.
Yeah.
Mlichumbiana kwa muda gani kabla kwanza kuishi pamoja?
Venye tulianza kudate, hatukukawia sana cause nilienda nikapata ball.
Oh, ulipa katika harakati ya kuendelea kujuana ukapata ball.
Yeah, nikapata ball.
So ukaamua kumove in.
Yeah, nikaamua kumove in. But before ni move in officially, cause nilikuwa home,
Yes, ulikuwa nyumbani?
akaniambia akiwa campus aliwahi kuwa na dem na wakazaa na dem.
Mami, kabla tufike hapo, wakati unakutana na huyu jamaa alikuwa tayari ashamaliza masomo anafanya kazi.
Yeah, alikuwa amemaliza na work.
Na wewe ulikuwa unafanya nini wakati huo?
Mimi pia ndio nilikuwa naenda kugraduate.
Oh, ulikuwa unaenda kugraduate.
Yeah.
So finally uligraduate.
Yeah, niligraduate.
So wakati mmedate kwa muda mfupi ukapata mimba ukawa uko kwenu kabla mja move in na yeye.
Yeah.
Akakwambia kwamba back in the days akiwa campus alikuwa na girlfriend na girlfriend alipata mimba yake pia.
Yeah.
Okay, endelea.
Kwenye girlfriend alipata mimba. Akazaa, akaona the guy hana do, hana job. Akaamua kuachana na kijana. Aka move in na mtu mwingine.
So hii ni story ambayo ulikuwa unaambiwa na huyu mwanaume ambaye unaishi naye sasa hivi.
Yeah, alikuwa ananiambia. So niliprove there is a day nimeingia kwa FB yake. Nikaona chats zao. So niliprove from there. Nikaona yeah, it's okay. Cause tu hawajakuwa wakiongea pia.
So the lady got married to somebody else.
Yeah, ni move in na mtu mwingine.
Na hiyo ukaconfirm kabisa na this guy alikuconfirmia kwamba yule mwanamke aliolewa na mwanaume mwingine.
Yeah, niliconfirm hadi there is a pic huyo dem alitumia wakiwa na huyo mwanaume.
So the reason as to why huyu mume wako alikuwa anakuambia yote ni kwamba alikuwa anataka kukuambia surety ama labda ulikuwa umemuuliza?
Tulimuuliza cause nilimwambia mi sitaki kumove in na mtu, shida itatuletea baadaye. So aniambie tu ukweli nijue.
Ukweli. Yes.
So alinieleza kila kitu. Tukaanza kuishi.
Alright, na kabla huja move in na this guy, alikutambulisha kwa wazazi wake wakakujua?
Yeah, mamake. Yeah, mamake na budake. It's like wali separate. Kama hivi. So the mom amekuwa akinicall.
Okay, swali ambalo nakuuliza mami, eh?
Yeah.
Kabla huja move in na this guy, kabla hujatoka kwenu rasmi, did the guy introduce you kwa wazazi wake?
Before hakuniintroduce.
So you moved in with this guy bila kujua wazazi wake. Mpaka hapo tuko sawa?
Yeah.
Na wakati una move in na yeye, yeye alikuwa anajua wazazi wako?
Ilikuwa through phone call.
Oh, yeye alijua wazazi wako through phone call.
Yeah.
Na wazazi wako waliridhika ni kwamba you move in with the guy.
Yeah, wazazi walikubali.
So miaka 2 ndani ya ndoa hii ya come we stay, sio?
Yeah.
Kitu gani kimetokea?
So ilifika point hadi tumeenda hadi kwao. Nikajuana na babake na kila mtu kwao.
Si ulisema mama na baba waliseparate?
Yeah, it's like mamake na babake wali separate. Kuna venye huyo mama alimess. So wakaseparate.
Lakini ulienda ukaona babake huyu kijana?
Ah, babake tumeonana and we do talk. Yeah.
What about the mother?
The mother, we do talk. Hata venye nilijifungua, ni yeye alikuja akanyoa mtoto.
Yeye mother in law ndiye alikuja akanyoa mjukuu wake.
Eh.
Akatimiza mila na desturi za jamii yao.
Yeah.
Very nice. So kitu gani kimetokea hii leo ndani ya Sizikwi Nayo, mami? Come We Stay, ndoa ya miaka 2.
Yeah, so this man ni mama's boy.
Oho, huyu mwanaume unaishi naye ni mama's boy.
Yeah, sasa ni yule mtu kwa ndoa anajua ya lazima watu wagombani.
Kuna kutofautiana kidogo once in a while.
Yeah, sasa ni yule mtu akikosa, then uongee, anaona unapiga kelele, anaambia mamake.
Ukikosana na mumeo anakuripoti kwa mamake.
Yeah.
Hamkai chini kama mume na mke ndani ya ndoa mkajadili?
Hata tukikaa tuongee, still ataambia mamake.
Na akiambia mamake kitu gani kinafanyika?
Mamake ananipigia, ananiambia, "We nyamaza tu."
Mama anakupigia simu anakuambia wewe unyamaze ama yeye anyamaze?
Mimi ninyamaze tu.
Unyamaze kwa nini?
Eti ninyamaze tu nisiulize, ni assume tu. Sasa juu kuna matime hadi vitu zinafanyika. Yeah, I know men do cheat. Hiyo ni kitu iko, ni kitu normal, naweza sema ni kitu normal.
Nani ali authorize kwamba mwanaume ambaye yuko kwa ndoa ni lazima cheat, mami?
Si wanasemanga eti hakuna mwanaume anaweza kaa na dem moja, so they do cheat.
So wewe pia ukaamini hivyo?
Sasa
Ehe.
Kwa matimes napatanga ana flirt na madem. Sisemi ile ya kucheat ya kuenda kulala na dem nje, kitu kama hiyo hiyo ya kuflirt tu na madem.
Na ukisema ana flirt na madem, uko na ushahidi gani labda?
We do share phone.
Oh, so unaingia kwenye chat zake.
So matimes anaingia kwa chat zangu hadi ana reply. Matimes nikiwa na simu yake, I go through the chat.
Na wewe pia una reply wanawake ambao ana chat nao?
Wake reply, but zangu ana reply kwa vile anakaa na simu moja. Yeah, so matimes napata namuuliza
Mnapata nini?
hizo chat, namuuliza, tunaongea tunaongea, inaisha, kumbe anaenda anaambia mamake nimemgombeza.
So katika meseji yako, mami, umesema kwamba mother in law anakufrustrate na anataka utoke kwa ndoa ili mumeo aoe baby mama wake.
So there is a time nimekosana na huyu mwanaume, nikaamua kwenda home. So nilienda nikakaa home kitu like 2 months. Akaanza kucall wazazi wangu, wakaongea, nikaamua nirudi tuendelee kuishi. So huyu baby mama amekuwa akiongea na auntie ya kijana, the sister to mom. So auntie ya kijana juu anaongea na huyu baby mama, ni kama ana pressurize kijana huyo msichana arudi.
Lakini si umesema ule msichana baby mama ameolewa kwengine ama ndoa yake ilivunjika?
Alienda, kumbe alioleka na bwana ya mtu.
So alio eh?
Huyo bibi ya huyo mwanaume akamfukuza, akaenda kwa kwao.
So kwa kifupi ni kwamba baby mama right now hana mume.
Ya kwao.
So the auntie to your husband anataka kwamba your husband akufukuze alafu amuoe yule baby mama.
Yeah.
Mtoto wako ako na miaka mingapi sasa hii?
Mtoto wangu ako na 1 year 1 month.
Wewe uko na miaka mingapi, mami?
25.
Na mumeo ako na miaka mingapi?
30.
Ako 30.
Yeah.
Anakupenda mumeo?
Yeah, ananipenda.
Anakupenda kabisa, yani yale mapenzi ya ukweli.
Yeah, ananipenda cause ana provide kila kitu, of which There is a day after huyo auntie yake kumpigia, niliona amecommunicate na the baby mama.
Oh, ameanza kuzungumza na baby mama.
Yeah, nikamuuliza, "Kwani mlianza kuongea?" Akaniambia hapana, niliambiwa mtoto hayuko sawa and I need to support.
Yeah, and it's okay kwa sababu mara nyingi wanawake wanasema wanaume ni deadbeat dad. So si it's okay kama ana support mtoto wake, ama hapo unaonaje wewe?
Yeah, so nilimwambia, ukiamua kusupport the baby is not bad, na ukisupport huyo, hiyo support umepea huyo, eka kwa akaunti ya huyu pia.
Na mami, kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako ndani ya Sizikwi Nayo ni kitu gani kinakutia wasiwasi kwamba your husband anaweza akarudiana na the baby mama?
There is a day nimempigia akiwa job.
Umempiga mumeo?
Yeah. Akaniambia, "Kata simu, nafanya kazi." Na ilikuwa lunch time. So nikajiuliza mbona, so kufika jioni kuchukua simu, napata after nilikata hiyo call akapigia huyo baby mama for around 15 minutes and 20 something seconds. Nikamuuliza, "Kwani kama ni kusupport mtoto, hiyo ina guarantee muongee kila siku? Na mimi uliniambia nikate simu."
Na ulipomuuliza alikuambia alikuwa anaongea kuhusu nini?
Hakuniambia, akaanza kujam jam.
So it's not mother-in-law wala si auntie. Sasa shida ni mumeo anaongea na baby mama.
Sasa mbona inafanya wanaongea ni auntie yake alileta hiyo issue.
So do you feel like kwamba mumeo mapenzi yake ameanza kushuka kwako?
Sioni kama inashuka.
So in short, ndani ya Sizikwi Nayo ungependa nikusaidia vipi mami leo?
Yeah. Sasa mimi venye naona, mother-in-law ako into this girl.
So you feel kwamba the auntie, mother-in-law wanashawishi mumeo arejeleane na baby mama?
Yeah.
But wewe mwenyewe umesema kwamba your husband anakupenda na hajaonyesha dalili zozote za kubadilika, sio?
Yeah.
Alright, endelea kutegea Sizikwi Nayo.
Sawa.
Sawa sawa.
Poa.
Alright.
Sizikwi Nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.